Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunaweza kumshangilia Bwana tena asubuhi ya leo? Yeye ambaye ametupatia neema, ametupatia kibali. Nilikuwa nasema tuko nashangilia Bwana. Makofi haya si makofi yangu, bali ni makofi ya yule ambaye ametuchunga kuanzia mwezi wa kwanza hadi leo. Haleluya. Ikiwa Bwana alikuwa mwema kwako, je, unaweza kupiga kelele za shangwe ukimwambia Bwana asante, kwa sababu tumeona tena mwezi wa 12 ni neema. Kuna wale ambao walitarajia kufika mwezi huu lakini hawakuneemeshwa. Neema ya Mungu imekuwa na wewe, ndiyo maana unastahili kumshangilia Bwana na kumsifu, kwa sababu ni yeye ambaye anatuchunga na anatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaweza kuikaa katika uwepo wa Bwana? Sifa zirudilie Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo ametupatia asubuhi ya leo, ili tuweze tena tukasema kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Namshukuru Mungu ambaye aliyezungumzia baba mchungaji ili aweze akanikubali kusudi niweze nikatoa somo ya leo asubuhi. Na naamini ya kwamba kuna kitu ambacho Bwana ataweza kufanya na wewe. Pia namshukuru Mungu kwa baraza nzima ambalo lilikubali. Biblia inasema wakati Paulo alikuwa akifika mbele ya mfalme Agripa, akamwambia, maono haya sikuyafanya nini? Sikuyahasi. Wakati nilipopata ujumbe huo, nikajikaza na mimi nifanye nini? Nitimize sawa sawa na ujumbe huo. Nashukuru Mungu kwa watumishi wa Mungu ambao wamekubali, wazee wa kanisa, corps pastorale yote, sifa zimrudilie Bwana na Mungu awabariki. Sitakosa kumshukuru yule ambaye alinitayarisha asubuhi ya leo. Biblia inasema si vema mtu haishi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenibariki na mke mzuri, mke wa kiana sana, na yule ambaye ananitayarisha siku kwa siku ili huduma tena iendelee mbele. Mama Nicole, Mungu akubariki mahali ambapo naikaa. Je, tunaweza kumshangilia makofi? Kwa sababu ni Mungu ambaye amemtia karibu yangu. Sijui ningelikuwa haiko karibu yangu ningelisimama pai. Pengine ningelikia na madeshiriri. Lakini alisema hapana, kusudi ufike mbele ya watu ni lazima uvale hivi. Mungu akubariki na akuongezee tena maisha. Amen. Juma mzima tumekuwa tukiongelea maombi na Bwana amenena nasi. Bwana amefanya mambo mengi ambayo hatuwezi hata kuelewa, na tunaamini ya kwamba maombi ambayo tumesema tumeomba kwa juma mzima Mungu ameyasikia. Na kwa kufika kwa ukomo wa juma hili, ningelipenda niambie mtu ya kwamba Bwana anakuhitaji leo. Na Bwana amekuja na suluhisho ya shida yako. Haleluya. Biblia inasema wakati watumishi wa Mungu ama wana wa Israeli walikuwa wakililia Bwana, Mungu alikuwa akiwatumia mtu. Nami Bwana amenituma kwa ajili yako ili leo upate ufungulivu. Na tulianza juma hii kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya tatu. Tulikuwa na baba mchungaji Papa Reverend Diallo, alikuwa anaongelea kuhusu mafungo. Na alikuwa anasema kwa sababu gani Mkristo anaweza kufunga. Alitupa aina mbalimbali ya mafungo, na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu alimtumikisha zaidi. Nasi pia tulianza siku ya 4, na wakati tulianza Mungu ametuneemesha, tumeongelea vitu fulani fulani. Nasema sifa zimurudilie. Tumeongelea nguvu ambazo zinazokuwa ndani ya jina la Yesu Kristo, na kuna wale ambao walikuwa hapa kwenye juma, niliwaambia tuweze tukaishi baraka ambazo zinazokuwa ndani ya jina la Yesu Kristo. Na nilisema pia kwa wale ambao wanajua jina la Yesu Kristo ni wale ambao wamefanya nini? Wamemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Pia nikasema hatuwezi kujua jina linalokuwa ndani ya nguvu la Yesu Kristo tusipokuwa na imani ndani ya jina hilo. Haleluya.
Biblia inasema hakuna jina lingine ambalo tulilopewa lisilokuwa jina la nani? La Yesu Kristo. Na naamini ya kwamba yule ambaye hajawahi patia Yesu Kristo maisha yake kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake ataweza kumpatia maisha yake leo. Pia tuliongelea avantage ambazo zinazokuwa ndani ya kukua ndani ya uwepo wa Bwana. Haleluya. Tuliongelea umuhimu wa kukua na muda wa kipekee na Mungu. Haleluya. Na tukaonesha muda fulani fulani ambazo Bwana alitujalia neema na tukagawa baraka kwenye juma mzima. Na tulionesha ya kwamba wakati tunaamka asubuhi tunatangaza ya ushindi wa Bwana ndani ya mchana mzima. Haleluya. Tunatangaza uwepo wa Bwana na nguvu kwenye dunia ya mashetani, na tunatangaza ushindi katika jina la Yesu. Pia tulisema ya kwamba magharibi mchana wakati tunapoomba tunafika duzer, tunasema hata sasa wewe ni Ebeneza, umetuchunga, umetulinda, endelea tena tawala ndani ya journée mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao waliamka asubuhi wakakimbilia kwenye makazi, shida ni kwamba wakaenda angukia hata mumashida. Kwa sababu gani? Hawakuomba. Pia tumeona muda ambao mwingine tunaweza pasha kuomba ni muda wa usiku. Biblia inasema Yesu alikuwa akiomba usiku mzima kabla hajafanya nini? Hajaenda chagua wa mitume wake. Alifanya usiku mzima akifanya nini? Akiomba. Alijua ya kwamba wale ambao watachagua, wale ambao watasimama ni watu ambao watafikaka hata siku za kukufa kwa ajili yake. Haleluya. Hangelifanyaka azar ya kufanya nini? Ya kukamata watu ambao hakuwaombea ndani ya maombi. Na wakati alipomaliza omba usiku mzima, Biblia inasema aliamka na akakuja akafanya nini? Akasema maneno na akataja majina ya watu ambao alichagua. Usiku kuna nguvu ambazo Bwana anaendelea kutupatia na tunakamata maviktuari ndani ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaona mahali ambapo walibadilisha majina. Haleluya. Kuna yule ambaye alikuwa ikingaliki usiku, lakini alikamatisha nani? Malaika. Akamwambia hautoke hapa kama haufanyi nini? Haunibariki. Na Biblia inasema alikuwa anaitwa Yakobo, lakini Biblia inasema alibadilishwa jina akaitwa Israel. Bwana Yesu asifiwe. Pia jambo la nne ambalo tulizungumzia maombi ya kila dakika, kila saa. Kama vile Waefeso sura 6:18 inasema faites en tout à toutes sortes de prières et de supplications. Haleluya. Tufanye kwa kila muda, kwa kila wakati maombi na kufanya nini? Na kusihi Bwana. Na tuliona ya kwamba maombi hiyo ambayo tumesoma ni maombi ambayo inakuwa inaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni maombi ambayo unaweza kuwa hata uko unapiga chakula nyumbani, lakini unaendelea ukifanya nini? Ukiomba. Unaweza kuwa ukitembea, Mungu anafanya nini? Anakuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona maavantage mingi ambazo Bwana amefanya nini? Ametufunulia kwenye juma mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na tulionesha ya kwamba wakati tunapokuwa na muda na Mungu ni mahali ambapo Bwana anaendelea kututayarisha. Ni mahali ambapo Bwana anaendelea kuvunja hata tabia ambazo zilikuwa zimeshindikana. Ni mahali ambapo Bwana anatupatia maono kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma ndani ya kitabu cha Exode mahali ambapo Musa alienda kwenye mlima, na wakati alikuwa akibakia na Bwana kwenye mlima, Biblia inasema alitoka kule na maneno ambayo alifanya nini? Alipatia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaona ya kwamba mahali ambapo tukiita Bwana ndani ya upekee, Mungu anakuja na anajibu mahitaji yetu. Biblia inasema Mama Ana alitoka akaona amemaliza kula, basha mcheka ya kutosha, akasema hapana, sitaweza ombea hapa kwa watu wako nafanya nini? Bako nanicheka. Acha niende mkanisa nifanye nini? Niombe. Na wakati alipokuwa akiomba, Biblia inasema Eli alikuja akamwambia, kwa nini utaendelea kuleta hata ulevi wako kanisani?
Ana akasema sio ulevi bali ni uchungu unaokuwa ndani ya moyo wangu kwa sababu sijapata nani? Mtoto. Na naamini ya kwamba wale ambao hawajapata watoto, imepita miaka fulani, miezi fulani haujapata mtoto, leo tutatabiri watoto juu yako na utawaona. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni siku ambayo tunafunga somo hili. Sio siku ya kufunga maombi ndani ya maisha yetu, bali ni muda ambao tumesema tuweze tukafanya nini? Tukafunga somo hili katika maombi, na naamini ya kwamba Mungu atatutendea mema. Na ndiyo maana tutafungula kitabu cha Yakobo sura 5 mstari wa 13. Yule ambaye aliyekuwa akitusaidia kusoma kwenye juma mzima ataweza kutusaidia. Yakobo sura 3, Yakobo sura 5 mstari wa 13 hadi wa 19. Yakobo sura 5 mstari wa 13 hadi wa 19, 18 plutôt. Karibu kwa usomi.
Yakobo 5 naanja shairi la 13 nasema hivi: mtu wa kwenu ameteswa, aombe. Mtu amefurahiwa, aimbe nyimbo. Mtu wa kwenu amekuwa na ugonjwa, aite wazee wa kanisa, nao waombe juu yake na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutaokoa mgonjwa yule, na Bwana atamsimamisha, na kama amefanya dhambi atasamehewa. Kiri dhambi ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponyeshwa. Kuomba kwake mwenye haki kuna faida sana, kama akiomba kwa bidii.
Ndio.
Eliya alikuwa mtu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ni neno la Bwana.
Ndiyo, pia utaweza kutuchukulia Matendo ya Mitume sura 16 25 hadi 34. Matendo ya Mitume sura 16 25 hadi 34.
Matendo ya Mitume sura yake ya 16 shairi la 25. Lakini katikati ya usiku Paulo na Sila walikuwa wakiomba kwa Mungu na kumwimbia sifa, na wafungwa wengine walisikiliza. Ghafla nchi ilitetemeka sana, hata misingi ya kifungo ilitikisika, na mara moja milango ya kifungo ilifunguka na minyororo ya watu wote ililegezwa. Mlinzi wa kifungo akiamka na usingizi, aliona milango ilikuwa wazi, akatoa upanga wake, akataka kujiua mwenyewe, akizani ya kama wafungwa wametoroka. Lakini Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru mwenyewe, kwa sababu sisi sote tuko hapa. Akaagiza taa ziletwe, akarukia ndani na kutetemeka kwa oga, akaanguka kwa miguu ya Paulo na Sila. Ni neno la Bwana.
Haleluya. Je, tunaweza shangilia neno la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tungelipenda tuzungumzie umuhimu wa maombi katika maisha ya Kikristo. Umuhimu wa maombi katika maisha ya nini? Ya Kikristo.
Na wakati tunasema umuhimu wa maombi katika maisha ya Kikristo, tunaweza sema hata kuna wale ambao wanafanya maombi lakini sio Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Na shida ni kwamba tunakuwa nao kanisani na wanaomba na hawajibiwe maombi. Ndio hao kila siku wanasema Mungu hafanyake nini? Hajibi yake maombi. Niliomba sana, nikafunga sana, lakini maombi yangu haikufanya nini? Haikujibilika. Ningelipenda nikuulize, kabla uanze sema Mungu haexiste, Mungu hajibi yake maombi, je, ulimupokea siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ningelitanguliza kwenye somo hili na kusema ya kwamba maombi ambayo tunayosema asubuhi ya leo sio maombi ambayo tunakuwa, kuna watu ambao wale wanaomba wakianza omba wataweza kusema amen asubuhi, kiasi kwamba wanafika hata kitandani wanafanya nini? Wanaanza kuomba, lakini hawatajua na saa yenyewe usingizi iliwafanya nini. Maombi ambayo niko nasema asubuhi ya leo si maombi ambayo tunasemaka zamani saa tulikuwa naombaka, wakati saa yenyewe tulikuwa bajene tulifanyaka nini? Bwana Yesu asifiwe. Maombi yenye tuko nasema asubuhi ya leo haiko maombi yenye iko lie kuepoke. Bwana Yesu asifiwe. Haiko maombi yenye saa yenye mchisomo chetu mulikuwaka uamsho, tulikuwa nafanya nini? Tulikuwa naomba. Sio maombi ambayo tunasema asubuhi ya leo. Tunasema maombi kama vile maisha ya Mkristo, ama umuhimu wa maombi ndani ya maisha ya Mkristo. Inamaanisha ya kwamba ni yule ambaye anaishi maisha ya maombi anafanya nini? Anajua umuhimu wa maombi. Na wewe ambao ulikuwa haujui umuhimu wa maombi, pengine unazania unakuwa uko unasaidia Mungu saa uko naomba. Acha nikwambie ya kwamba hauko nasaidia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauko nasaidia Mungu. Uko najisaidia wewe mwenyewe. Mungu yeye anapendaka tufanye nini? Tumuombe. Na cha kushangaza kuko watu wenye bashajikaza bakuwe serie kushinda hata na Saint Esprit mukanisa. Bashakwa sa benye baliombaka na bashaka fika. Njo kwa maana tutakutana tuko naomba, mwingine iko na jikamula mu maombi ndani ya uwepo wa Mungu, wewe ushabakia sa superviseur. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atutoe katika hiyo hali katika jina la Yesu. Kiasi ya kwamba wakati saa yenye wale wenye hawaombake na hawakuwa connection na Roho Mtakatifu, utakutana abo njo wenye wanafatanaka na madeta hata zenye hazina maana. Bwana Yesu asifiwe. Ushakia kutana mtu saa yenye wana umetoka ukanisa, olie anje sema baraka ambazo zenye alipata. Ananja sema aha, pasteur si alikuwa hivi, edaere si alikuwa la fasi fulani. Bo anaanza ona madetail zote ambazo zilifanya nini? Zilipitika katika kanisani. Lakini ukimuuliza, je, Bwana alisema nini na wewe? Hana hata kitu kimoja ambacho alifanya nini? Alisikia. Na kuna wale wengine wanazani ya kwamba wakati tunasema juu ya maombi wako naonesha wengine vidole. Ningelipenda nikwambie ya kwamba maombi ni maisha ya kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni maisha ya kibinafsi. Na ndani ya maisha ambayo tunaishi leo, usipokuwa mtu wa maombi, kuna vitu ambavyo utaanza kuishi pasipo kujua. Dunia ambayo tunaishi ndani yake ni dunia ambayo inachafuka sana. Ni dunia ambayo yenye na hawezi jua hata wenye wako karibu yako kama ni watu gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndani ya maombi ndipo ambapo tunaweza pata vitu ambavyo shetani anatutakia. Je, unajua maneno ambayo wanasema ndani ya maisha yako? Na kuna wale ambao hata shetani anasema ule tushaka mfunga ni wetu, tumwache tu afanye nini? Aende mkanisa na kutangazia ufungulivu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ningelipenda ya kwamba nikwambie jambo la pili, maombi si kestio ya santima. Haiko unasikia bimoto deja masantima zinapanda muroho, unasema sasa hapa ndeza fanya nini? Ndeza omba. Hapana.
Wale ambao wanaishi maisha ya maombi, wanaishi na maombi na wanaomba kila siku, hata vitu vinaendeka mubaya. Tutatambua wale ambao hawana maisha ya maombi, utamuuliza kwa nini hauko naomba? Wana shida ni za mingi sana. Na cha kushangaza kuko wale wengine wenye wanaombaka na habayapata franka, na habayapata vile vyenye walikuwa bako naomba kwa Mungu, na wakati wakisha vipata maombi imekatia pale. Ile inaonesha ya kwamba walielewa vibaya maombi. Maombi iko kama vile respiration ya mtu. Ukiacha tu kurespire umefanya nini? Umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nani hapa mwanaweza funga kwenye saa moja pumzi na abakie mzima? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakutana wale ambao wenye saa yenyewe wamefika mu abondance, wanafanya nini? Wanakata kuomba. Na tunawajua wakati saa yenyewe walikuwaka habayaka oa, wakati saa yenyewe walikuwaka habayaka pata kazi, walikuwaka njo wale wa kila siku kwa maombi ya asubuhi. Acha Mungu tu awafungulie baraka kidogo, utakutana wamefanya nini? Wamekata kuenda na kuomba maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio maombi. Maombi haiko lié na masentiments. Maombi ni ile ambayo hata kama haujaona yale Bwana amefanya nini, amekuahidia, unaendelea kubaki ndani ya maombi. Kuna wale ambao ninapenda ndani ya Biblia sana, wakati waliwaambia wafanye nini, waabudu sanamu. Biblia inasema walisimama mbele ya mfalme na wakamwambia, mfalme, acha usikie tukwambie. Sie hatuna besoin ya kufanya nini, ya kukurépondre kuvile vyenye uko nasema, kwa sababu tunajua Mungu ambaye tunafanya nini, tunaamini anaweza kutuokoa ndani ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wakamwambia tena neno lingine, hata kama hatuokoe anabaki kuwa Mungu. Hata kama hatutoshe kwenye hii shida, sisi tutaendelea kufanya nini? Kumwamini. Ndiyo maombi ambayo ninaombea kila mtu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Siseme ya kwamba hakukuwake uzaifu. Kunafika mahali ambapo najisikia umechoka na kiasi kwamba unashindwa ku. Bwana asifiwe. Wazazi ambao tuko nao asubuhi ya leo wanajua vizuri, kunafika ya kiasi ya kwamba shida imeyala sana muroho na Bwana asipokusaidia hautaweza kuomba. Ndiyo maana unasikia hao wanasema Bwana anazungumza, Roho Mtakatifu anaongea maneno kwa ajili yetu. Na Biblia inasema tena Yesu anafanya nini? Ana kwenye kiti enzi, kutufanya kutu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nimekuwa nasema asante. Maombi haiko question ya sentiment. Maombi haiko question ya hapa sasa nimefika mu entourage ya mzuri nifanye nini? Niombe. Kwa saa inayofaa na kwa saa usiyofaa unafanya nini? Unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wengine ambao walikuwa wanasema shie Mungu ashafanya nini? Ashamaliza yote, hatutaombaka tena. Kisha wakati sasa unasema Yesu ashamaliza yote, hautaombaka tena. Sasa unakiangalia mu maisha yake anaangukiaka kila sana muuzinifu. Kila sana, kila dakika shetani anaweza mfanya nini? Kisha unakatala kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Usifatane na watu wengine gizi yabo wanaombaka. Kila mtu iko na secret yake ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na gizi Mungu anaongea na mie ndani ya maombi, haiko njo vile ataongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko naongelea umuhimu wa maombi ndani ya maisha ya Kikristo. Mimi hapa gizi mnavyoniona, niko exemple palpable yenye wazazi wangu sasa wananiona kila siku wanashukuriaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyie mnafikiri ningelitoshaka wapi fio akiana sa Mama Nicole? Wapi isipokuwa kwa Mungu? Shie njo wale betulikuwa tunaogopaka kukamata mafoto. Erezma niko na collègue yangu mwenye iko humu hata. Anayo yake gizi shie njo betulikuwa tunafimana kana ba prof. Ulienda na crochet na kisu ku masomo. Munafimana na prof. Haleluya. Kama Bwana anaweza kunibadilisha kupitia maombi ya wazazi, akombie plus forte raison mtoto wako mwenye anakushinda na amezama ndani ya pombe.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi, acha nikwambie, ina nguvu, na yule ambaye anaishi pasipo maombi, kweli umeokoka, lakini utaendelea kuishi na shetani anaendelea na kamata vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua maisha, usipokuwa mtu wa maombi, shetani atakuwa anakiachezea hata mshambre yako na wenjo baba wa munyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wenjo baba wa munyumba, wenjo pastere wa kukanisa, lakini shetani anachezeaka balo mukanisa yako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi inatusaidia ili tuweze tukafanya nini? Tukafungulikana macho na tuone yale ambayo ibilisi anataka fanya ndani ya maisha yetu. Haleluya. Acha nikwambie ya kwamba pasipo maombi hauwezi weza kitu. Pasipo maombi utajikaza ufanye vyote, lakini vinafanya nini? Vinashindikana. Unajua watu wa maombi mara nyingine tunawaonaka saa kama habana akili. Watu wa maombi, ukishakuwa mtu wa maombi utafika mudimasio yenye na wengine wanaanza kuona saa vile mwenda wazimu. Haleluya. Nilifika mkiwango yenye pazazi walikuwa wanaanza niambia, sasa na wewe unaanza omba sana. Kiroho kiongozewe na nini? Na akili. Kisha na mimi nikaambia papa, nikamwambia, sasa papa, okay, niko nafunga sana, niko naomba sana. Saa yenyewe nilikuwaka mwizi, ulikuwa niombea sana, nifanye nini? Niokoke. Nikishaokoka nina njaomba sana na kufunga sana, aseme nishanjaomba sana. Na ukifatana na entourage yenye iko karibu yako, hautaombaka hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni example yenye iko palpable, yenye tunaweza ona tunasema kama ni vile nifanane sawa vile Yesu. Kuna watu wengine wanapenda wafanane sawa vile Yesu, lakini wanakatala kufunga chakula. Nikwambie ya kwamba kuna shida zingine zenye hautapataka solution wakati ungaliki naomba kikawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na kuko wengine wenye sibisuhete, lakini sipendi uanje kuwa intercesseur shida zikisha kubana. Majaribu ikisha kubana, sipendi ufanye nini? Uanje kuwa intercesseur. Acha niwaambie, kuko watu wenye wanaombaka na hakuna mwenye aliwaambia waombe. Ukishakutana bamishanja pangia watoto yako kwa karatasi, wanasema tutakula kwanza huyu kakule, tunakamata tunakula tena Jonas, utaomba na hakuna mwenye alikuambia. Haleluya. Wakati mimi Mungu aliniokoa, mimi hakuniokoa muraha. Alipermettre akanipoteze $3000. Nilikuwa chef wa Likirimba, nikapoteza $3000. Na wakati nilipoteza $3000, haikukuwa kipindi ya fasili. Nilipoteza $3000, je crois Papa Isaac anaweza kumbuka wakati nilikuwa nikitafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shinjo bale betulikuwaka tunakuwa mkanisa wenye umemaliza batiziwa kisha tena unaenda chezea kumaziba ya badada. Shinjo bale bagarso wenye umetoka mubatizo unaenda fanya usharati uzinifu. Lakini tulifundishiwa mzuri na wazazi, walituambia mkuwe na vala matisi, mkuwe na nyolewa mzuri, lakini watenda zambi vangufu. Shie kwetu tulikuwa hatujue kutukanana. Juu ukisema mwenzako ni mpumbavu, utapata makofi zenye haujue zinatokea wapi. Tuulize wazazi wa zamani. Leo wazazi wa leo nakutanaka mtoto iko na chamba mwenzake mfrancais na anamchamba bien. Kisha mzazi, aha, huyu mtoto televizio ishamharibisha. Shie wengine ni wale watoto wenye walikuwaka mako umeswata tu kadogo unapata. Tena na walikuwa wanatupigaka mu Biblia. Biblia inasema mtoto usimuime fimbo, wanakamata fimbo watakupiga. Tulikuwaka tunapigiwa mafimbo za ani. Juu uliiba umerudia zero, wanakufunga mikono na miguu, wanakupiga ukibambazo unaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asingelituokoa tungelikuwa wapi? Tungelikuwa wapi? Maombi ambayo tunaomba ni maombi ambayo inafanya kazi hata mumonde yenye iko fiziki. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati nilikuwa nimepoteza franka, mtu mmoja akakia akaniambia, njoo vile Seti unaya tuko banande, kuko dada mwenye ulikuwa naye mlikirimba alikutumikishia yako madawa. Na wakati alikutumikishia yako madawa, sasa unaona shie tuko banande na mie niko na hidawa mwa hivi hinachaka banibebe makuta, nifanye nini? Nikupatie kwayo. Ningelishauria mzazi wa leo, jikamate mzuri mbele ya watoto yako. Ishi maisha ya maombi. Ishi maisha ya utakaso. Hakuna example zengine zenye tunakamataka zisipokuwa za wazazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule mtu alikuwa ananishauria, ananiambia nikamate madawa, nikamwambia mamangu mimi alikuwa ananiambia kase kwetu hatutumikishake madawa, na ukizitumikisha zinafanya nini? Zinakuiviakako. Kwetu shie hatufanyake nini? Hatutumikishe madawa. Nikaambia ule mtu sitatumikisha dawa, lakini ule Mungu mwenye wazazi yangu wanaitaka nitamuita. Na pale sasa njo nilianza kuwa intercessor. Pale sasa njo nilianza tafuta Mungu. Pale sasa njo nilianza zogelea Mungu. Ushakaomba. Wanakuambia yako umechoka, lakini sasa wanakuambia Mungu anataka kujibia, unaomba tena. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati sasa yenyewe nilikuwa niko nauliza Mungu, sasa nife namna gani? Nikasikia sauti ya Bwana ananiambia, Seti, usiogope, mimi njo mwenye nilipermettre vile vikufikie. Na mimi njo mwenye nitafanya nini? Nitakuokoa. Unadhani ilikuwa shoke ya ziaka? Nikamwambia Mungu, ikala hapa kwanza tuongee. Mie una permettre nipoteze $3000, sina hata na $500. Nipoteze 3000. Na pale njo kwenye imani yangu ilifanya nini? Ilikomalia. Sasa wakati senye Mungu aliniita, mswazi ilikuwa fasili. Wakati senye Mungu ananiita, aliniambia ataniokoa. Après quelques mois unakia sikia mwenye iko na besoin makuta yake. Mie Seti kama unipatie makuta yangu nitakufungisha. Après pale nafanya nini? Ninaenda mu prison. Naambia Mungu, ulisema utaniokoa. Mimi sasa banakia banafanya nini? Bananifunga. Ndipo ambapo nikaanza jifunza kukuwa evangelist. Nilifika mu prison, nafika nikaomba muda wa saa 3. Na wakati nilipomaliza kuomba, bapolisi wetu tunayua gizi ukipapatia makuta bazikurudishi yake. Nilimaliza kuomba, nasikia bapolisi hapo peke banasema, sasa na huyu mtumishi wa watu ne banamfungia humu nini? Nikabapatia 1000 francs baniletee ndazi, bakaniletea ndazi ya 500 na bakanirudishia 500. Kuweye usione kama haiko miujiza, mimi kwangu ni miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilikuwa kule mule muprizo, kulikuwa wadada ambao walikuwa wamefungiwa pasipo kosa. Nikamwambia dada, waliwafungia nini? Wewe kwanza uko mfungo. Kisha naanza uliza wengine, nyewe waliwafungia nini? Nilimaliza baombea, na wakati nilimaliza baombea, asubuhi dossier ikashanje, wakafunga wale wenye walikuwa wamewasemea bongo. Maombi ina nguvu wa ndugu. Sikuye niwaambie vitu ambavyo venye siakaishi. Na kuya waelezea mambo ambayo naishi, kwa sababu hata wale ambao tulikomaa nao wanasema kaseti, kumbe ushakuwa pastor, wewe wokovu yako hatungelilotaka hata. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule mtu alikuwa wamebatosha, nikamwambia msiogope. Wengine wakakuya, nikapana huduma, nikapana maneno ya Mungu ndani ya prison, kuko wenyewe walipatia Yesu maisha yao, na nikamwambia msiogope, sasa nataomba Mungu afanye nini? Awafungule. Wale watu wote walifunguliwa, mie njo mwe nikatokaka wa mwisho. Sasa unatoka na haukwenda informe kwenu. Wazazi wana epetini ai. Mungu anafanya nini? Anakuja, anakulipia na unatoka mprizo unasema, Mungu alipermettre nifungiwe kusudi kukue mtu ambaye anafanya nini? Anapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati tunasema sisi ni wainjilisti, kuna vitu ambavyo Mungu anatupitishia ndani vyenye nikikuelezea utasema huyu hana kichwa sawa. Usipokuwa mtu wa maombi na wa kiroho, hautaelewa yale ambayo ninafanya nini? Ninapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana ningeliambia mtu asubuhi ya leo, unapokuwa unapitia shida ukiomba, usiache kuomba, kwa sababu kuna shida zingine ambazo shetani analeta ndani ya maisha yako ili akumalize. Bwana Yesu asifiwe. Na utakia kutana courage inanja fanya nini? Inanja toka. Ulikuwa unaombaka saa moja, saa mbili, unaanza sema na Bwana anayua yote. Sawa, Bwana anayua yote na ile yote anayua, na gizi iko naona bako na kuniga mumandoto na kukukimbiza. Anajua. Usipoomba na kukesha utaangukia ndani ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Na acha nikwambie, yule ambaye anafanya maombi, yule ambaye anaishi maisha ya maombi ni yule ambaye hata ndani ya maombi Bwana anaenda kumutaye na kumupatia hata kuheshimia watumishi wa Bwana. Nakumbuka kuna siku ambayo nilikuwa nikiomba, nilikuwa nimeombea familia yangu. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa amefanya mwaka mmoja na hatoke kwenye kitanda. Na niko naambia Mungu, ufanye nini? Umfungue. Pana tena gerizo. Wakati nilikuwa kwenye juma ya maombi nikiwa nikifunga nikiomba, Mungu akaniambia sawa, umeniomba, uende sasa mfamie, uende fanya nini? Uone yale ambayo nilifanya nini? Nilikuwa niko na uko naombea. Nikafika, wakati nilifika kwenye dada ule ashajitosha mkitanda, ye peke iko najibeba nje na iko naenda ku toilette. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba wakati saa yenyewe nilifika ni bibi ya Revera. Mamake ni bibi ya Revera. Kuna kuwaka saa yenyewe hata macheo zinafanya nini? Zinaacha hatufikie kunini? Kusululisha maisha yetu. Wakati saa nilifika nasema, sifa zirudilie Mungu mama. Nilikuwa nikiombea familia na nilikuwa nikiombea dada yangu, Mungu amemtembelesha. Sifa. Mama akaniona, seti weye unaweza ombea mtu asimame? Weye. Akaniambia nabii wa uongo. Na wakati saa yenyewe nilirudia nikafadhaika sana. Nikarudia mu maombi. Nikasema Mungu, mie nimefanya pare yangu. Na pana historia ya dadangu propre wa mfamii hakukupita juma mbili na hakukufa. Sikuomba kifo. Lakini Mungu alisema sawa, umekatala mtumishi wangu, acha na mie nifanye nini? Wakati tulikuwa tuko naenda kukilio, mama yeye peke akanjalia mukulia yake. Mnaaba mama banaweza sema hata na vyenye habilikuwa vinafichikana saa yenye bako nalia. Ba mama banakuwa na faso zabo za kulia. Na hata mtu alimkosea unakutanaka nanja lia na nanja fanya nini? Ase na seti aliniambiaka hata alikuyaka. Nikasema c'est trop tard. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali mtu aache upite pembeni ya nini? Ya solution yako. Bwana Yesu asifiwe. Na leo maombi inaweza kukusaidia kufanya nini? Kushinda hiyo shida. Biblia inasema wakati Paulo na Sila walikuwa wakifanya nini? Wameingia gerezani, walikuwa wamefanya mamirakle wakawafunga. Na wakati walikuwa wamemaliza fanya mamirakle wakawafunga, Biblia inasema hawakuangalia prison kama kitu, bali walianza fanya kwenye prison chumba la maombi. Na walikuwa wakiomba. Na wakati walikuwa wakiomba, Biblia inasema wakiabudu Bwana wakiomba. Tuongee mzuri mimi na wewe, mtu mwenye ko muprizo ataweza yeye abudu Mungu? Lakini ile inaonesha hali ya mtu ambaye anaishi nini? Maombi. Na wakati walikuwa wakiomba, walikuwa wakiomba vitu ambavyo viviko rohoni. Biblia inasema shene zikafanya nini? Zikakatika. Wanasema tena mapilieze zilikuwa za nini? Za mprizo zikabomoka, zikafunguka. Mlango ikafanya nini? Maombi ina nguvu ya kubomola hata vitu vyeviko fiziki. Ningelipenda niambie mama mmoja ambaye anakuwa hapa asubuhi ya leo, inawezekana unaweza kuwa na bwana mwenye kila siku anatokaka nje. Sawa, sio shida, ingia kwenye maombi. Mungu iko na uwezo wa kumudestabilize na anakuya tubu na anaingia kumustari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unapinga, uliza Abrahamu. Biblia inasema alipoenda fasi fulani akasema huyu ni nani? Mwenye alikuya amepana dote yake, amepana na mali akapata. Utakiachezea yeye kubibi wa watu.
Ile inaonesha kegizi nguvu za maombi ziko chini. Wewe ukikutana bwanako amekushinda, wewe ukikutana watoto wamekushinda, unasema sawa, nyie mbakie pale, naingia kwenye magoti. Vyenye hawezi pata unasimama, unaweza vipata kwenye magoti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida ambazo tuliweza kushinda wakati tulikuwa kwenye magoti. Kuna maadui ambao walitukimbia wakati tulikuwa kwenye magoti. Cha kushangaza, olio uende kwenye magoti unaanjaka jibi, unaanjaka endelesha na kufatana naye. Nimependa tu nikupatie sekre, uwezo ambao nao kuwa ndani ya maisha ya maombi. Mametu shi alikuwa sa mwenyewe alikuwa anatukaandikie. Anaanja fika, anaanja jina seti kwenye iko Mungu, nina mubariki, ninatangaza wokovu kwa ajili ya maisha yake. Unakutana anasema maneno, anasema maneno, na hata sasa ulikuwa unasikia ile mambo unasema iko sawa, kwani nijirudie ko de juru hapa mtu kama hafanye hange. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani nakwambia mama au baba ambao unateseka ndani ya unyumba? Biblia inasema, napenda sana ndani ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 7, Biblia inasema mwanamke haiko njo mwenye anajiappartenir yeye peke, lakini ni nani? Ni Bwana. Na Bwana haiko njo mwenye anajiappartenir yeye peke, lakini ni bibi. Utafika mbele za Bwana unamwambia huyu mtu wewe njo mwenye ulinipatiaka, njo sina bezo ya kwanza tembea tembea kubote wenye wanaenda na bako na mutafuta, lakini nitakuya kwenye maombi, wewe mwenyewe ulimunipatiaka umunibadilishie. Ni faso ya mzuri ya kugombana, ni faso ya mzuri ya kuomba ufungulivu, na utaona Mungu akitenda ndani ya maisha yake. Njoo utakutana Bwana anarudia, banduku bibi yangu unihurumie, unihurumie nishaka kutesa. Unamwambia ushanitesa nini? Banduku unihurumie. Haukumwambia hata kama alikwambia kegizi balimbana inchi, lakini wakati uliposikia hiyo maneno ukaenda kwenye magoti, Mungu ana uwezo wa kudestabilize watu na wanakia kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Mwache kupatia shetani nafasi mu maisha zetu. Tuache vraiment kupatia shetani nafasi ndani ya kanisa yetu. Kuna wengine ambao tulikuwa hata humu kwenye kanisa, tunakutana tumesikia mahabari fulani fulani, vitu vinapotea mpaka tunaona na wazee hata wanaweza kushindwa hiyo kazi. Sisi tukasema hatutaenda na tunaanza gombana kimwili. Tulienda kwenye maombi. Mungu anaweza tosha mtu kukazi kwenye alikuwa shakatalia. Tuache mizaa na maombi. Wakati tunapoomba Mungu, Mungu iko capable kusema ule mtu nitamutosha pale. Waombaji ambao wako mahali hapa wanajua yale ambao niko nasema. Tulikuwa kwenye maombi, tunaomba, tunafunga na Mungu akatujibia. Na Mungu asingelitujibia ingelikuwa ni kifo njo yenye tungelikuwa nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tusicheze na watu ambao wanaomba. Ukiona mtu anaishi maisha ya maombi, enda naye polepole. Ukiona mtu ambaye anaishi maisha ya mafungo, enda naye polepole. Haujui sacrifice ngapi zenye anafanya nini? Anafanyaka. Haujui kulala kumurago mara ngapi, analalaka, anaacha kitanda yake ya mzuri. Nyie mnadhania leo tunavala veste na tunasimama mbele zenu. Ni kwa ziaka. Mamangu alikuwa ananiambia watoto yangu sina nguvu za kuwavalisha, lakini mtavala mzuri. Sivale mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno ambao wazazi wanatutamkia na siku zinaenda na Mungu anafanya nini? Anajibu yale maombi. Biblia inasema watoto ni baraka. Na leo mzazi anaweza anja jivunia mtoto wangu seti. Haleluya. Napenda sana imani ya mama yangu. Mama yangu, mwache niseme mama yangu vizuri kwa sababu namjua, ni rafiki yangu. Haleluya. Wakati saa yenyewe unamleteaka shida yako, haanjake fanya nini? Kukukatalia. Yeye anaanza kwambia basi tuangalie kama Mungu atafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ningelikwambia usicheze na mtu ambaye anafanya nini? Anaomba. Usicheze na ule mtu. Kuna shida na shida ambazo zitumeshinda kwenye maombi. Kuna wale ambao tumeona wanapona kwenye maombi. Hakujapita mwaka mmoja, kuna mama mmoja kwenye kanisa alikuja akaniambia, Kuna mtoto wangu ambaye amefanya miaka 10, miaka 9 na hajazala. Nikamwambia ndiyo mama, mimi sina kia kukupa, acha niende tafuta Mungu. Nilikuwa na muda wangu wa kipekee kila siku. Nilikuwa nakuja tafuta Mungu, na kwenye madhabahu hii Mungu akaniambia uende mwambie atafanya nini? Atazaa. Leo anakamata mtoto kwa mkono. Tusiwazie vile vya kusema Mungu anasemaka kwa sauti, Mungu anatuelekeza. Vingali tena leo. Cha kushangaza watu ambao wanakataa hata marevelation, mtaangalia ni watu ambao hawaishi maisha ya maombi. Ile impossible kuongea na Mungu bila kuishi marevelation. Wakati tunaingia ndani ya maombi, kuna mashida zengine zenye Mungu anakuambiaka uko na bezo utoke mpovrete, anja kufanya vitu fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni clé, ni fungulo. Cha kushangaza uko na fungulo, lakini probleme unachezaka nayo. Unachezaka nayo. Mio wakati sasa yenyewe nilionaka mwetu ndio wanaoaka sawa, lakini kuko mafamia zingine zenye kuoa ni shida. Niko na grand-père yangu mwenye alikuwaka na babibi banefu. Kisha na wakati sasa yenyewe alikuwa na vijana, ndio tulikuwa tuko na mama Nicole kunyumba. Papa alikuwa anatuambia ule grand-père alikuwa anafanya namna gani. Wakati ameoa wa kwanza, sasa yenyewe ataenda penda wa pili. Ule wa kwanza ndio mwenye anaenda beba mambuzi kwa wa pili. Wakati ameoa wa pili, anataka mata watatu. Wale wawili ndio watakamata mambuzi, wanafanya nini? Wanaenda zipana. Kisha unakutana wote anabafanya nini? Anabajengea mwanklo moyo. Umie mwenye nini najua nimetoka muile famille. Unafikiri nitaomba sawa sawa na wewe mwenye unajua wote ni mapasteri? Hapana. Hatutaomba sawa sawa. Kuna wengine ambao unakutana kusudi ufikie mariage haiko kwepesi. Haiko kwepesi. Kuna ndoa ambazo zimefungwa na shetani akikuswata wakati umeokoka. Wakati umeokoka umempatia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la pili kwenye atakuchungia ni kumwanamke. Biblia inasema pahali ya kuoa une femme querelleuse ni afadhali kuikala kukakwa. Kisha ungaliki nacheza na kufanya show ya maisha yako. Haleluya. Mwanamke mzuri anatoka kwa Bwana. Si njoo ule pale no. Mwanamke mzuri anatoka kwa Bwana. Acha niwapatie secret moja. Wakati saa yenyewe nilikuwa niko naomba, mimi nilikuwa nakamata maverse biblique. Nilikuwa naambia Mungu, Biblia inasema elle était belle de figure, belle de taille. Haiko zambi. Haiko zambi. Elle était belle de figure, belle de taille. Nakamata ile. Nasema Mungu, ninapenda mwanamke wa mwekunda. Gizi niko mweusi, hapa wa mwekunda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati senyo unayua Mungu ni babako, unaachaka maprotokoli, unaachaka liturgie, unaingia ndani ya uwepo wa Bwana na unaanza muomba yale ambayo unafanya nini? Haleluya. Leo ningelikwambia utoke mchisomo ukuwe Mkristo. Usibakilie tu mtu wa kawaida. Kuko wengine wenye wananja sikilia na Mungu haya. Wanasema sasa Mungu ndamuomba na hiki nakyo kweli atakiweza. Wewe unayua mwenye aliumba mbingu na dunia. Unayua mwenye alikuwa anasema neno tu. Kisha anakuambia niombe chochote. Ninaomba chochote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ina nguvu. Cha kushangaza Roho Mtakatifu ananibeba mahali pengine. Gizi nilitayarisha somo yangu. Ningelipenda nikwambia kwamba wewe ambao unatafuta mchumba, acha kujipodoa. Hata kama unajipodoa sana, depuis kwenye ulianjia jipodoa, unapataka toujours ba farceur. Bwana Yesu asifiwe. Mie kuko vitu vingine vinishajifunza kuishi ni maombi ya declaration pasteur. Kuna badada benye nilikuwa napendanaka nabo, sasa yenyewe niliokokaka, nikaambia Mungu nina bafunga katika jina la Yesu Kristo. Donc kusiku wake wa kuniita na kusiku wake mtu akutananaka naye. Juni nayua nikekuwa karibu yao nitafanya zambi. Nilikia fanya fiançailles zangu wakati yenyewe niliokokaka, c'est la seule et l'unique mwenye nilikiaka penda après wokovu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Niko naongelesha mtu ambaye iko nasumbuka, anasema atapata namna gani mwanamke. Ingia kumaombi utampata. Ndani ya maombi muna solution zote. Zote. Chochote mtakachoomba kwa jina langu nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Maombi ina nguvu ndugu zangu. Maombi ina nguvu. Maombi ina nguvu. Kuna wale ambao hata tuliomba nao kwenye kanisa hili walikuwa wakipitia mashida fulani na Mungu amefanya nini? Amewatendea. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tunasemaka tuseme maombi haina nguvu paske usina hatuyanjaona na matemoignage. Mchunge tutaanja kuya na matemoignage. Viwete vitaanja tembea. Haiko nje, ni humu humu mukanisa. Tutaanja fanya mambo ambayo yenye watu wanaanja sema akose hawa waligusa dawa. Hapana, hatukugusa dawa. Tulielewa nguvu ambazo zinazokuwa ndani ya maombi na tukazishikilia, viwete vikatembea. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kusema sema, tuingie maombi. Tuache kufanya vitu vyenye havistahili. Mnajua kuna kuona zambi zingine zenye hautaweza kaacha usipokuwa mtu wa maombi. Mimi nilikuwa siwezi fanya mwezi na siapatia mwanamke bizu. Nilikuwa siwezi fanya mwezi na siachezea kumwili ya mwanamke. Lakini wakati nilipoanza maisha ya maombi nilifanya 3 ans na siapata mwanamke, lakini na nina jitakasa. Maombi naweza kupatia nguvu. Unaangukaka tu unajikutanaka mwantourage umeshasema bongo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukupatia nguvu. Mungu anaweza kukuwezesha. Ishi selma maisha ya maombi. Niko nasema vitu ambavyo viko kumie juu usiwazie niko nafanya nini. Niko naenda à côté. Tunasema l'importance de la prière dans la vie chrétienne. Alléluia. Mie niko nakonesha zile importance. Njoo ukikutana saa yenye niko mu maombi, nishakamata pendo niko naruka, uniache. Ninayua kama kuko nyumba yenye niko najenga yenye si ya kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwa ile neno ambayo nasema tutamiliki manyumba ambazo hatukujenga. Biblia ambayo tunasoma muna maneno za mingi na za kutusaidia. Kisha unabakiaka uko nateseka, uko naishi mateso na uko na Biblia mumukono. Cha kushangaza wewe njo mwenye unaweza tajirisha wengine. Mimi unaanza omba omba na uko na maisha na uko na maneno ya uzima mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kisha na saa yenyewe tutajikutana hatuishi maisha ya maombi. Utakutana wakati mwingine ananja omba kwa lugha, utaanja sema vile haviexiste. Vina existe. Viko wewe njo mwenye hauya viexperimente parce que maisha yako ya maombi iko chini. Bwana Yesu asifiwe. Cha kushangaza tunakuwa na Wakristo, Biblia inasema siku ya Pentecote walikuwa kwenye maombi wakiomba. Biblia inasema nini apres pale? Roho wa Bwana uliwashukia na wakanena kwa lugha. Naamini ya kwamba naweza fika huku pembeni siongee lugha ya kule na nini naanja isema. Ukisikia mtu anaanja omba kulugha yenye hauelewi, binakuona kunini? Wewe ingia ndani ya maombi, utafute Bwana, nawe pengine atafanya nini? Atakupatia hiyo neema. Tusiende kufunga funga watu kiasi ya kwamba watu bananja fanya nini? Bananja kimbia kanisa. Kwetu hatuongee kwa lugha. Nani alikwambia vile? Ukikuwa unaongea kwa lugha, ongea kwa lugha. Biblia inasema yule ambaye anaongea kwa lugha anazungumuza. Haleluya. Kisha mimi niko nataka ongea na Mungu, naanza sema hivi vya babiana hivi, hizi malugha hizi muziache. Mtuache tuongee kwa lugha kwa sababu haiko shinjo wenye tulizipatia vyo. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni fruit ya maombi. Ndani ya maombi njo pale kuna jikutanaka, kumbe Mungu aliniumbaka niko prophetesse. Eske unajua kama kuko vitu vingine vyenye hautapata mu Biblia vyenye inaomba Mungu akufunulie? Mutaniambia mu Biblia muko Katindo. Mu Biblia hamuna jina Papa Sambela. Mu Biblia hamuna Terminise.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ndani ya maombi, ni example yenye Mungu alitupatia. Anawaambia muone maisha yenye aba waliishi na muwaimite. Na wakati mnawaimite mutapata zile zile maresulta zenye walifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Unabii umeenda wapi kanisani? Maombi imeenda wapi? Na mtu akisimama ananja sema hata unabii, watu wa kanisa ndio ambao watafanya nini? Watamgombanisha. Kwa sababu gani? Maisha ya maombi haiko. Na mwache niwaambie ya kwamba wale ambao wanagombanisha sana maombi, wale ambao wanagombanisha sana unabii, ukichunguza vizuri maisha yao ni wale ambao wanafanya nini? Wanaishi maisha sio sawa, wanaishi maisha ya nyoka nyoka. Juu wanayua mkeanza omba tu, Mungu ataanza bafunulia maisha za watu hapa. Ndio sasa inaomba bafanye nini? Babafunge. Leo Mungu atufungule katika jina la Yesu. Maombi yetu haitakuwa tena na dépendre na communauté. Maombi yetu haitakuwa tena na dépendre na mutu. Maombi yetu haitakuwa na dépendre na entourage. Tutaanja omba mpaka tunasahau hata kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bo, Mungu anasema ule ni jo angali jeune. Haya ona kukitu. Muulize Papa Sambela, haiko mzee na angaliki naimba. Na Papa Sambela sasa akaanza kuombea maombi. Donc unaweza chunga kwa sababu anajua nguvu ya maombi. Atatamka baraka na utaziona zikikufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kucheza na maombi. Tusimame. Tuache kucheza na maombi. Kuna nguvu ambayo inakuwa ndani ya maombi. Kuna nguvu ambayo inakuwa ndani ya maombi. Unapitia shida fulani, acha nikwambie solution yako iko mu maombi. Unapitia magumu, Biblia ndani ya kitabu cha Yakobo imesema quelqu'un est-il dans la détresse qu'il prie. Habatuambie wakati saa yenye uko kwenye huzuni uende eleza magumu zako. Kunafika wakati ambao unakia nielezea magumu, sitaelewa magumu yako sawa sawa na gizi ulipenda nielewe. Lakini Biblia inasema mwenye iko ndani ya magumu, mwenye iko ndani ya afanye nini? Aombe. Mungu yeye peke ashatupatia opportunité ya kuomba, lakini tungaliki nafanya nini? Nabakia na kulala. Tuache kulala na tuamuke ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuanze omba, nitaalika watu fulani hapa mbele. Kuna